Na kadhalika. Dar es Salaam oye! Kuhusu maji, kwenye miaka mitano iliyopita tumetekeleza miradi ya maji ipatayo 17 yenye thamani ya shilingi bilioni 583.2. Miradi hiyo imehusisha ujenzi wa mabomba makuu, mabomba ya usambazaji, matenki ya kuhifadhi maji na kuchimba visima virefu. Miongoni mwa miradi mikubwa tuliyotekeleza ni wa Ruvu Juu, Mlandizi Kibamba hadi Kisarawe uliogharimu shilingi bilioni 105.5. Mradi wa Ruvu Chini unaohusisha ujenzi wa tenki kubwa Chuo Kikuu uliogharimu shilingi bilioni 131.4 na mradi wa usambazaji kutoka Mlandizi hadi Mbezi Luis na kutoka Bagamoyo hadi Tegeta uliogharimu shilingi bilioni 52.01. Miradi mikubwa inayoendelea ni uchimbaji wa visima virefu vya Mpiji na Mpera shilingi bilioni 18.9 na mradi wa kutoka maji Kisarawe kwenda Pugu, Gongo la Mboto na Ukonga shilingi bilioni 7.3, na miradi hii imefanya upatikanaji wa maji uongezeke katika jiji la Dar es Salaam. Ninafahamu changamoto bado zipo, na ndiyo maana tumekuja kuomba kura ili tatizo la maji katika jiji la Dar es Salaam tulimalize kabisa. Kwa upande wa umeme, ndugu zangu, kwenye miaka mitano iliyopita tumetekeleza miradi mikubwa miwili ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia, yaani Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2, ambazo zimeongeza kwenye gridi ya taifa megawatts 425. Zaidi ya hapo, kwenye miaka mitano iliyopita tumeunganishia umeme wateja wapya 317,517 na hivyo kufanya wateja wa umeme katika jiji la Dar es Salaam kufikia 671,683. Hii ina maana kwamba tangu nchi yetu iumbwe, Dar es Salaam wateja walikuwa wanaunganishiwa umeme walikuwa 354,166 tu. Kwenye miaka mitano tuliokaa madarakani tumeunganishia wateja 317,517. Tunaomba miaka mingine mitano ili wateja wote tuwaunganishie, pasiwepo na mteja yoyote Dar es Salaam ambaye hajaunganishiwa umeme. Hii ndugu zangu imewezekana baada ya kupunguza gharama za kuunganisha umeme kutoka shilingi 177,000 hadi kufikia shilingi 27,000 kwa nchi nzima. Tumeweza kufikisha umeme katika vijiji 9,700 kutoka vijiji 2,018 mwaka 2015, na hii imeifanya huduma ya umeme kupatikana kwa asilimia 85 kwa nchi nzima kutoka asilimia 36 mwaka 2015. Benki ya Dunia imetutabiria kwamba ajenda ya umeme kufikiwa mwaka 2101. Nina uhakika hii ni mbali mno. Nataka niwahakikishie ifikapo mwaka 2025 ajenda ya umeme kwa wote hapa itakuwa imefikiwa kwa asilimia zote, miaka 75 kabla ya muda uliotabiriwa na Benki ya Dunia. Na hili linawezekana, na ndiyo maana kuna miradi mikubwa kama bwawa la Nyerere ambalo litatoa megawatts 2115 na miradi mingine mbalimbali kwa ajili ya huduma za umeme katika nchi nzima. Ndugu zangu, kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa umeme, manufaa mengi yameanza kupatikana. Kwanza, tumezima mitambo ya kuzalisha umeme wa mafuta na tumekuwa tukiokoa hela bilioni 719 kila mwaka. Lakini upatikanaji wa umeme pia umesaidia kulinda afya za wananchi wetu, kwa sababu Dar es Salaam ilikuwa ni sehemu ya majenereta. Kila mahali ukiingia Kariakoo ilikuwa ni kushindana kwa milio ya majenereta mjini. Sasa wana Dar es Salaam wameshasahau. Aidha, upatikanaji wa umeme wa uhakika Unachochea shughuli za kiuchumi. Hata mgao mgao wa umeme na kukatika katika kwa umeme kumepungua kwa kiasi kikubwa. Na ndiyo maana tunakuja tena kuomba kura, ndugu zangu, ili matatizo haya yaishe kabisa, yawe ni historia kwa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Dar es Salaam oye! Kuhusu uboreshaji wa mazingira ya biashara, kama nilivyosema, Dar es Salaam ni jiji letu kuu la biashara. Na kwa hiyo kwenye miaka 5 iliyopita tumejitahidi sana kuboresha mazingira ya biashara hapa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Tumefuta tozo za kero 168 ambapo tozo 114 zinahusu kilimo, mifugo na uvuvi, na tozo zingine 54 zinahusu TBS, OSHA, zimamoto na iliyokuwa TFDA. Ufutaji wa tozo hizi umeanza kurahisisha ufanyaji biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Lakini zaidi ya hapo, kwenye miaka 5 iliyopita tumejitahidi kurahisisha taratibu za usajili na utoaji leseni kwa kuanzisha mfumo wa usajili wa majina ya biashara, kampuni na alama za biashara kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile tumeanzisha utaratibu wa kutoa leseni zote za biashara kwa njia ya mtandao kupitia dirisha la taifa la biashara, yani National Business Port NBP. Kwa rafiki zangu wafanyabiashara wadogo, machinga, mama lishe, waendesha bodaboda, bajaji na kadhalika, kama mnavyofahamu ndugu zangu, tumeanzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum ili kuwafanya waendeshe shughuli zao bila bugudha. Vitambulisho hivyo tunavitoa kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kwa mwaka. Na ninafahamu ili kutafuta kura wapo watu wanapenyeza maneno kuhusu vitambulisho hivyo, lakini ninajua wafanyabiashara wengi wadogo wadogo wanaelewa ukweli ulivyo, na ndiyo sababu wamekuwa wakihamasisha sana na kuwadharau hawa wanaoweka uchochezi katika vitambulisho hivyo. Mathalani, mwaka jana wafanyabiashara 175,000 walichukua vitambulisho hapa Dar es Salaam. Na hii ni kwa sababu wanafahamu jinsi walivyokuwa wakisumbuliwa kabla ya vitambulisho hivyo. Vitambulisho hivyo vimesaidia sana wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Wanakumbuka wakina mama, mama lishe na vijana, kila walipokuwa wakifanya biashara zao zilikuwa zinamwagwa, bidhaa zao zinaliwa na mgambo, wanapigwa mateke, wanafukuzwa pa kufanizia kazi, na walikuwa wanazuiliwa wasifanye biashara mahali ambapo wanaweza wakapata faida. Tukasema tunatoa vitambulisho hivi, hawa ni raia kama raia wengine wa Tanzania. Leo mama lishe na baba lishe na vijana wanafanya biashara mahali popote, hakuna wa kumsumbua. Hata humu leo kwenye uwanja wapo wanaouza ice cream na mambo mengine, wanatengeneza biashara. Hiyo ndiyo Tanzania ya Watanzania wote, na tumewapunguzia mzigo. Zamani kila siku walikuwa wanatozwa wengine 1,000, wengine 2,000, ukijumulisha kwa mwaka ni shilingi zaidi ya 350,000 au mpaka hata 500,000. Leo wanalipia 20,000, na vitambulisho hivi vinawasaidia pia kutambulika. Nimeambiwa Kigamboni wana, na wala hamtabugudhiwa na mtu yoyote, na yule anayetamani kuwabugudhi ashindwe na akaregee pote pote. Wajasiriamali oye! Dar es Salaam oye!
Na ndiyo maana tunaendelea kuwaeleza ndugu zangu, ndiyo maana tumekuja tena kuwaomba kura ili tukashikamane, tukayaboreshe zaidi yale yaliyobaki, tukafanye kazi kubwa zaidi, tukaibadilishe zaidi Dar es Salaam ili jiji hili liwe jiji la mfano katika Afrika, ikiwezekana duniani. Lakini ukiachilia mbali utoaji wa vitambulisho, kwenye miaka mitano ndugu zangu iliyopita, hapa Dar es Salaam tumejenga masoko 11 pale Kijichi, Mbagala Kuu, Makangalawe, Kilakala, Kigiragira, Bombom, Minazi Mirefu, Mbagala Zakhem, Bwawani na Mtoni. Tunafanya hivyo ili kuboresha mazingira ya biashara kwa Watanzania wote. Kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa machinjio ya kisasa pale Vingunguti ambayo nayo yatachochea shughuli za biashara katika jiji hili zuri la Dar es Salaam. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimejitahidi kueleza kwa uchache, lakini siwezi nikayazungumza yote mazuri tuliyoyafanya. Ni mengi mno, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Ni vigumu kuyataja yote kwa muda mfupi. Ndiyo maana ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimejitahidi kueleza mambo machache tuliyoyatekeleza na manufaa na mafanikio tuliyoyapata kwenye miaka mitano iliyopita. Naomba sasa niwatajie mipango tuliyonayo kwenye miaka mitano ijayo kwa ajili ya jiji hili la Dar es Salaam, jiji la biashara. Kwanza kabisa, tutaendelea kuhakikisha hali ya amani na utulivu na usalama inaendelea kufanyika. Biashara na ustawi kwenye maeneo yenye usalama ndicho kitu muhimu katika maendeleo ya nchi yoyote. Nafahamu pamoja na mafanikio tuliyopata, yapo maeneo machache machache Dar es Salaam ambayo bado yana vitendo vya uhalifu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tumejipanga vizuri na haya yamefafanuliwa vizuri katika kitabu cha kurasa 300 cha ilani